Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Tarehe ya 14 ya mwezi wa pili mwaka 2019 ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa msanii Diamond Platnumz mara baada ya kutangaza kuwa ndio siku ambayo angeweza kufunga ndoa ya kwake pamoja na mwanadada Tanasha, lakini ikatokea baadaye akaja akaahirisha na hakuna tarehe ambayo ilitangazwa rasmi kuwa watafunga ndoa wawili hao, ikiwa ni wapenzi ambao wamekaa kwa muda kidogo kwa kuanzia mwaka jana 2018. Ni mwaka ambao ulikuwa ni wa huzuni kwa Diamond Platnumz, lakini katika wakati huo huo baadaye kuelekea mwishoni mwishoni ukawa ni mwaka fulani ambao una furaha mara baada ya kumpata mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna, moja kati ya warembo wazuri kabisa wanaotoka pande za Afrika Mashariki, pande za Kenya nazungumzia, inakuwa imekaa poa zaidi. Lakini kwa mwaka huo huo 2018 ulikuwa ni mwaka mbaya sana kwa Diamond Platnumz mara baada ya kutemwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Najua unafahamu kitu gani ambacho kinaendelea tarehe kama ya leo, mwezi wa kama wa leo pia nazungumzia mwaka 2018 ilikuwa ni siku ambayo ya majonzi sana kwa wapendanao Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni siku special sana ambayo watu wengi wanaichukulia kukaa karibu na wapendwa wao, kukaa karibu na familia zao kwa ajili ya kusherehekea siku nzuri kama hii. Lakini ilikuwa tofauti sana kwake Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo iliwaachanisha wao kutokuwa pamoja tena katika masuala mazima ya kimapenzi, kitu ambacho kimekuwa ni vice versa. Badala ya kukutana kuendelea kudumisha mapenzi yao, basi siku kama leo walitumia kwa ajili ya kuachana rasmi, ambapo kila mmoja alikuwa anashika 50 zake. Na mara baada ya Zari the Boss Lady kuposti ua jeusi kupitia akaunti yake Instagram, kisha kuweka caption ambayo inaashiria kwamba penzi lao lilikuwa basi Diamond Platnumz alikuwa busy kuendelea na harakati zake zingine, ambapo hakuwahi kuthibitisha kwamba wameachana rasmi. Lakini ni mchongo ambao upo na ni mchongo ambao kila mmoja anafahamu kwa hivi sasa. Sasa watu wamekuwa wakisubiria sana kuona kile kitu ambacho kinaendelea baina ya hawa watu. Namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady, namzungumzia pia mwanadada ambaye ni mpenzi wa sasa kwake Diamond Platnumz, Tanasha Donna. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu ni kuona kupitia zile social networks zao watakuwa wameposti kitu gani ama wataposti kitu gani kuashiria siku ama kusherehekea siku ya wapendanao. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi, kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Tanasha Donna, hakuna kitu ambacho amekiposti kikiashiria kwamba anamzungumzia pengine labda Diamond Platnumz ama anajizungumzia yeye kuhusiana na siku hii ya wapendanao. Tukiachana na Tanasha Donna, tunahamia kwa mtu mzima Chibu Dangote aka Diamond Platnumz. Kwa upande wake yeye imeonekana ana hisia za tofauti kabisa pia, ikiwa hajaposti picha ya Tanasha, hajaposti picha ya Zari, lakini ameposti picha ya kinywaji cha Pepsi, ambapo juzi kati hivi ametunikiwa kuwa balozi wa Pepsi, ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram saa kadhaa zilizopita ameposti kinywaji cha Pepsi, ikiwa ni ujumbe kutoka Pepsi ukiwa umeandikwa Happy Valentine's Day, alafu kisha akaandika, katika siku hiyo wapendanao, naomba nikupatie kreti moja ya Pepsi, akaweka hashtag mkubwa wao kwa ajili ya wewe na familia yako ama washikaji zako. Haya, niambie uko wapi, mtaa gani, nyumba namba ngapi na namba yako ya simu ni ipi ili ikufikie hapo. Nina zaidi ya kreti 15 mkononi. Alafu akamalizia kwa kumention @peps_tz, ikiwa ni ujumbe ambao unaashiria kwamba hiyo ndo posti ya kwake kwa siku ya leo ya Valentine, akiwa ameposti kwa ajili ya mashabiki wake ama wale wapendwa wote ambao wanakuwa na wakubali yeye anawapenda, especially ikiwa amelenga wale mashabiki wake wote ambao pia wanatumia kinywaji cha Pepsi. Inakuwa imekaa njema sana instead of kumposti mwanamke yeyote yule ambaye amekuwa katika mahusiano yake ama yuko naye katika mahusiano yake. Watu wamekuwa wakisubiri pengine labda atamposti Tanasha au atamposti mwanamke ambaye atakuwa amemiss katika siku kama Leo. Watu walifikiri itakuwa hivyo, lakini imekuwa tofauti sana kwa Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zari pia hakuna kitu ambacho amekiposti kuashiria kwamba ana mpenzi mpya ama anamkumbuka mpenzi wake wa zamani, lakini tetesi ambazo zipo zinaonyesha kwamba Zari the Boss Lady yupo kwenye mahusiano mapya mara baada ya juzi kati pia kuonekana akiwa ameonyesha zawadi fulani, na mwisho wa siku ikawa imebainika kuwa zile zawadi amepewa na mwanaume ambaye mpaka hivi sasa hajajulikana ni mwanaume yupi ambaye amerithi penzi la Diamond Platnumz na kuhamia yeye kwa miguu miwili na kuwa na Zari the Boss Lady. Lakini mchongo mzima ndio uko hivyo, na imeonekana tu juzi kati Zari the Boss Lady anaendelea kupata fan base ya kutosha mara baada ya kufikisha followers milioni 5 kwa upande wa Instagram, kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kinaendelea pia kutangaza mishe zake mbili tatu ambazo anazifanya na inakuwa imekaa poa zaidi. Lakini kwa wewe ambaye haufahamu mchakato mzima wa Valentine's Day umetokea wapi ama utaratibu mzima ulianzia wapi, nimeamua nikukumbushe kidogo tu ama nikupatie kwa wewe ambaye ufahamu chochote kile, historia ya Valentine's Day ilianzia wapi, ilikuwa vipi mpaka ikawa inasherekewa tarehe 4 mwezi wa pili kwa kila mwaka. Inabidi nikufahamishe mchakato mzima ufahamu hii siku ilikuwa vipi, na kama ulikuwa fahamu pia na kupatia mchongo bana, Valentine Day ni siku ambayo ilianzia karne ya 3 huko pande za Roma, ambapo alikuwepo Padri Valentines ambaye alikuja kuheshimiwa kama mtakatifu. Wengine wanamtaja kama askofu wa Kiprotestanti, wakati wengine wakimtaja kama mtakatifu padri ama askofu wa Kikatoliki, ambapo kwa pamoja wana historia inayofanana. Miaka ya 496 karne ya 3 baada ya Kristo, Padri Valentines aliitwa Valentine. Inasemekana kwamba mfalme wa wakati huo wa Roma huko Italia alikuwa Claudius wa pili. Yeye aliona kuwa askari mkakamavu na bora zaidi ni yule asiyeoa wala kuwa na familia, hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari. Valentines alipinga jambo hilo huku akiendelea kufungisha ndoa kwa siri. Siku zilivyozidi kwenda mbele, dola za Kirumi iligundua kuwa Valentines alikuwa akifungisha ndoa askari. Mfalme Claudius alipopata habari hizo, aliamuru Valentines akamatwe na kuuawa. Valentines alihukumiwa kifo. Baada ya muda mfupi kabla ya hukumu hiyo kutekelezwa, alimwomba kalamu na karatasi afisa wa magereza, na aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti ambaye alikuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentines wako. Tokea hapo Valentines anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa kote duniani. Sasa huu ndio ukweli kuhusu siku ya Valentine. Kama ulikuwa fahamu pia, zaidi ya kadi milioni 1 sana asilimia 25 ya kadi zote huuzwa nchini Marekani tu. Vile vile siku ya Valentine ni ya pili kwa ukubwa na umaarufu baada ya Christmas. Siku ya Valentine huadhimishwa kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili. Inakadiriwa kuwa zaidi ya kadi za Valentine milioni 50 huuzwa duniani kote, na kadi za Valentine kwa umuhimu huuzwa zaidi kwa walimu, watoto, wa mama wake na wapendanao. Vile vile kuna ua waridi ambalo hutumika sana special kwa siku kama leo, na waridi ni ua maarufu duniani kwa kupeana nyakati za sikukuu na yenye alama ya uzuri. Waridi huja na rangi mbalimbali na zote zikiwa na maana tofauti. Kuna rangi nyekundu inaashiria kwamba ni upendo au mapenzi, kitu ambacho ni rangi ambayo hutumiwa zaidi kwa siku spesheli kama ya leo. Vile vile baadhi ya zawadi zinazotumwa pamoja na kadi ya Valentine ni pochi, saa, simu, pipi, chocolate, mikufu, pete, shati, vitu vya urembo vya kuvaa vinavyonakishiwa kwa vitu vya thamani na dhahabu, begi, ua waridi ambalo halijanyauka. Mengine inabidi ujiongeze ili uweze kwenda sawa na mchakato mzima wa Valentine's Day. Sasa uone mchakato kwa ufupi tu ambao kama ulikuwa fahamu unahusiana na masuala mazima ya Valentine's Day. Yes, kama kaa, mimi naitwa Peter Matias aka Pure Magic. Kupitia Instagram yangu, Twitter na Facebook unaweza kunicheki kama Pure Magic, yani Pure ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza, bila kuacha nafasi unanipata kwa pamoja, inakuwa imekaa poa sana bana. Mpaka hapo sina la ziada. Ciao.